Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ni ndugu yenu Isa bin Sheikh Nasr Isa, Sheikh wa mkoa wa Singida. Nimetokea mbele yenu kutokana na kadhia ambayo iliyojitokeza katika mitandao kupitia TikTok juu ya ndugu yetu Salum Mrisho Amani wa wilaya ya Manyoni, kata ya Kintinku, katika malalamiko yake ya kwamba watoto wake wanafanyiwa unyanyasaji mkubwa kupitia imani ya dini yao. Ni kwamba mwalimu mkuu hawaruhusu watoto hao kwenda kufanya ibada. Lakini la pili, kilomita wanazotoka watoto hao nyumbani kuelekea shule ni mbali, nafikiri mmezingatia akisema kilomita 5. Watukufu Waislamu na watazamaji na wasikilizaji ambao mmepata kuyasikiliza hayo maelekezo ya huyo bwana na malalamiko yake, kama ambavyo ilivyo inavyotambulika, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA lina mtandao, linaanzia mtandao wake msikitini, kata, wilaya, mkoa hadi taifa. Baada ya kulipokea jambo hili ambalo tayari limeleta taharuki kubwa kwa Waislamu na kwa vyombo vya serikali, kama shekhe wa mkoa nilichukua jukumu la kulifuatilia kwa shekhe wa wilaya na yakashusha kwa shekhe wa kata. Leo hii shekhe wa kata amefika katika eneo la shule. La kwanza amekuta vijana wa Kiislamu wana asilimia kubwa wingi wao, lakini pia swala la kuzuiliwa siku ya Ijumaa kutokufanya ibada hilo halipo. Lakini swala zima la mzee Salum Mrisho Amani, imeonekana kwamba watoto wake ni watoro wa shule. Kama mmemtazama vizuri katika mkono wake anayo barua. Hiyo ni barua ya wito wa mwalimu mkuu wa shule hiyo juu ya mzee kwenda kueleza ni kwa nini watoto wake hawahudhurii shuleni. Lakini utafiti na ufuatiliaji wangu wa karibu umeonyesha kwamba huyu mzee Salum Mrisho Amani yeye anakaa katika eneo moja na shule iliyoko karibu yake. Hiyo ni shule inayoitwa Lusilile. Kutoka hapo shuleni na nyumbani kwake ni kilomita 1. Lakini watoto hawa ndipo walikokuwa wakisomea mwanzo. Kutokana na utata wa mzee Salum Mrisho Amani na kutokuelewana na uongozi wa shule hiyo ya Lusilile, ndipo alipochukua jukumu la kuwahamisha watoto hawa kutoka shule ya Lusilile kuelekea shule ya Kintinku ambayo iko mjini. Ndiko zinakopatikana hizo kilomita 5 ambazo alizozizungumza yeye. Kwa hivyo niwaombe watukufu Waislamu na Watanzania kwa ujumla ambao wamelipokea jambo hili kwa namna ambavyo kila mmoja amelipokea, ukweli na uhalisia wa jambo ndio huu. Lakini ninaahidi kama shekhe wa mkoa huu, baada ya kurejea safari yangu, ninahakikisha nitakwenda katika hiyo shule na kulifuatilia kwa jumla kwa namna ambavyo itakavyoyumkinika. Lakini niwatoe wasiwasi juu ya serikali yenu tukufu. Mwakilishi wa rais ambaye ni mkuu wa wilaya ya Manyoni amelifuatilia hili jambo kwa ukaribu mno na hatimaye kupata ufumbuzi kwamba tatizo lipo kwa ndugu yetu mzee Salum Mrisho Amani. Kwa wakazi wa maeneo hayo watakuwa wanamuelewa namna ambavyo wanavyomwelewa. Lakini kwa sababu ni jambo ambalo tayari limekwisha tolewa, wajibu wetu sisi kama viongozi katika kujiridhisha na kulifuatilia. Kwa hiyo ninaahidi nitakwenda mimi mwenyewe katika hiyo shule na kukutana na wanafunzi na mwalimu mkuu pamoja na walimu ili na viongozi wangu wa kata katika hali ya kulifuatilia kwa ukaribu zaidi. Jingine, katika kulifuatilia hili jambo, tayari wamekwisha patikana wahisani ambao wako tayari kwenda kujenga msikiti katika eneo hilo la Lusilile na madrasa na shule Kupatikana ziada ya shule. Kwa hiyo watukufu Waislamu na wasio Waislamu, niwaombe katika jambo hili tusizue taharuki kubwa juu ya serikali yetu na sisi wenyewe katika kuiathiri imani yetu na kuona kwamba imani ya dini yetu inachezewa, inabezwa, inadharauliwa. Tusifike huko, niwaombe tuwe na utulivu katika hichi kipindi cha mpito. Vyombo vinafanya kazi yake na sisi viongozi wenu tuko katika kutekeleza wajibu wetu chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Kwa hiyo wito kwa Waislamu mkoa wa Singida na walio nje ya mkoa wa Singida juu ya kadhia hii, nikiwa kama msemaji wa mkoa, basi naomba haya niliyoyazungumza ndiyo yaliyo katika usahihi wa jambo hili. Ama masuala ya mzazi na walimu kutokuelewana kwao, tunaviachia vyombo viweze kusimamia. Baada ya kusema haya, niwaombe mashekhe wa kata katika kata zote wahakikishe wanasimamia vipindi vya dini katika muda maalum ambao ulikuwa umepangwa na vituo na shule. Kuto kutekeleza wajibu wetu kunaleta sintofahamu kwa waumini. Baada ya kusema haya, napenda kutoa shukrani na wasilisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.